Karibu sana katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kisasi cha Dokta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Hamidu Mchako anayepatikana kwa simu nambari 0677 58 93 30, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Kama una kumbukumbu nzuri, sehemu ya kwanza tuliweza kuisha pale ambana baada ya mke wake kutaka kuondoka, kisa dokta kakataa kurudisha mtoto alikomtoa. Dokta alikuwa amekubali kumrudisha mtoto, lakini alipofika nje alionekana kama kuna kitu alikuwa anawaza. Je, kilikuwa ni kitu gani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana sana katika sehemu hii ya pili. Baada ya muda, Bwana Shaibu alianza kunyanyua mguu, yani alianza kutembea kumrudisha yule mtoto alikokuwa amemtoa. Alianza kutembea kuondoka pale nyumbani. Alianza kutembea kuondoka pale ndani. Bwana Shaibu alitembea hatua kadhaa. Alitoka kwenye makazi ya watu na alianza kuingia ndani ya ule msitu. Alianza kuingia ndani ya ule msitu. Alizidisha mwendo ili awahi kurudi kwa sababu kiza kilikuwa kimeanza kutembea. Akiwa anatembea kumpeleka yule mtoto alikokuwa amemuokota, alitazama sana huku huruma zikianza kumjia, lakini akasikika tu akiwa anazungumza mwenyewe. Alikuwa anazungumza mwenyewe dokta. Alikuwa anazungumza mwenyewe. Ni kweli natamani sana nikusaidie, lakini nashindwa. Na siwezi kabisa kuachana na mke wangu kwa sababu nampenda. Siwezi, nashindwa. Baada ya hatua kadhaa alifika kwenye lile eneo alilomokota yule mtoto. Aliacha njia na kisha kaingia ndani kidogo, yani pale alipomtoa yule mtoto. Alipofika alianza kumshusha chini taratibu. Alianza kumshusha yule mtoto. Alianza kumshusha mtoto chini ili aweze kumwacha pale. Nimeshindwa kabisa kukunusuru. Endelea kukaa hapa hapa, huenda uzazi wako akakurudia au utaokotwa tu na mtu mwingine. Baada ya kumshusha akamtazama na kusema kweli mtoto yule alikuwa ni mzuri sana na alionekana kwamba alikuwa amelala, kwa hivyo ilikuwa ni fursa nzuri kwake kuondoka. Mtoto alikuwa amelala, kwa hivyo ilikuwa ni fursa nzuri ya dokta yule kuondoka. Na baada ya kumlaza pale chini alianza kuondoka taratibu. Bali kabla hajafika njiani yule mtoto alianza kulia. Alianza kulia yule mtoto. Yule mtoto alianza kulia kabla dokta hajafika mbali. Bwana Shaibu alihisi huruma sana. Ikabidi arudi akajaribu kumbembeleza atakapolala naye aondoke. Kweli aliweza kurudi na akamnyanyua na kisha akaanza kumbembeleza. Alianza kumbembeleza yule mtoto na baada ya muda mtoto alinyamaza na kiza kilikuwa kimeshaanza kutanda. Akamlaza pale chini ili aweze kuondoka. Alimlaza pale chini baada ya kutulia ili aweze kuondoka. Alipotaka tu kuondoka alihisi huruma sana. Alihisi huruma sana Bwana Shaibu. Alihisi huruma. Alipotaka kuondoka pale alihisi huruma. Hivi mimi ni binadamu au ni mnyama? Kama mimi ni mwanadamu nashindwaje kumsaidia mwanadamu mwenzangu mtoto kama huyu? Nashindwaje kumsaidia? Tena isitoshe ni katoto. Kana makosa gani akajamani hadi nikatelekezea ni usiku? Hapana. Hapana. Siwezi. Siwezi kabisa kumwacha huyu mtoto. Najua ni mtihani tu nimepewa na Mungu, lazima ni ushinde. Lazima. Kama chanzo cha kuvunjika ndoa yangu ndio huyu mtoto, basi ngoja tu ndoa ikavunjike, lakini siwezi kumwacha huyu mtoto hapa. Siwezi. Nasema siwezi kabisa kumwacha huyu mtoto hapa. Bwana Shaibu alimnyanyua yule mtoto pale chini na kisha akasimama naye. Alipotaka kuondoka nafsi kaanza kumwambia, akaanza kuzungumza na nafsi yake mwenyewe. Alipotaka tu kuondoka nafsi kaanza kumwambia, kwa nini ujipe mzigo? Kwani huyo mtoto namjua? Sasa kama umjui kwa nini akuvunjie ndoa yako? Mwache hapo chini, nenda kwa mke wako. Nafsi ilikuwa inamwambia Bwana Shaibu. Nafsi ilikuwa inamwambia Bwana Shaibu. Bwana Shaibu akaonekana anamrudisha yule mtoto chini ili aweze kuondoka zake, lakini kabla ya kufanya vile likamjia wazo. Likamjia wazo na kisha kaanza tena, alionekana akizungumza peke yake. Alipata wazo Bwana Shaibu.
Hivi kwa mfano nikimwacha huyu mtoto hapa msituni, alafu akija kuliwa na wanyama, ni nani kasababisha kifo cha mtoto huyu? Kwa nini nisianusuru maisha ya mtoto huyu? Eti na huenda kaja kunifaa baadaye, maana hata mimi mwenyewe sina mtoto. Mtoto niliwahi kupewa na Mungu kwa mke wangu wa mara ya kwanza ambaye ni Mwamu alifariki. Alifariki na mama yake. Sasa kwa nini nisimfanye huyu akiwa ni mtoto wangu? Hapana, sina jinsi. Ngoja ninusuru tu maisha huyo mtoto. Bwana Shaibu alimnyanyua yule mtoto na kisha kaanza safari ya kurudi naye nyumbani. Alikuwa anatembea huku akionekana kuwa na mawazo sana juu ya lile jambo lililokuwa limemkuta. Jambo lile likamkumbusha tukio lililowahi kumkuta kipindi cha nyuma. Alianza kukumbuka. Likamkumbusha tukio la nyuma. Bwana Shaibu aliwahi kuwa na mke wake miaka kadhaa iliyopita, na Bwana Shaibu alibahatika kumletea mtoto aliyekuwa anaitwa Mam au Mariam. Siku moja mke wake alimwomba amruhusu nyumbani kumsalimia mama yake. Bwana Shaibu akamruhusu mke wake huyo wa kwanza aende kumsalimia mama yake na arudi siku inayofuata. Na kweli mruhusu akajiandaa, na baada ya kujiandaa alimwaga mumewe kwamba anatoka. Mume ambaye ni Bwana Shaibu akaweza kumruhusu mke wake aende kumsalimia mama yake. Nenda. Nenda, lakini tafadhali usichelewe kesho kurudi. Si unatambua kwamba nimekuzoea sana. Kwa hivyo utaniacha mpweke sana ukichelewa kurudi, lakini pia nimemmisi sana mama. Alimwambia vile mke wake. Alimwambia vile mke wake wakati anamruhusu aende kumsalimia mama yake, wala sitokawia kurudi kwa sababu huko na kwenda hakuna shuka langu. Shuka langu ni wewe, lakini pia siwezi kukaa mbali na wewe. Kesho mida kama ya saa 2 hivi nitakuwa nimesharudi mume wangu. Kikubwa tuombeane tu. Alizungumza vile. Baada ya kuagana, mke alielekea stendi na mume Bwana Shaibu aliweza kuelekea kazini. Bwana Shaibu wakati yuko kazini aliweza kupata taarifa kwamba kuna gari imedondoka na watu wote waliokuwa kwenye ile gari wamepoteza maisha. Alipata taarifa ile wakati yuko kazini. Alipata taarifa ile wakati yupo kazini. Bwana Shaibu alitoka kazini, alielekea eneo la tukio na kuamini kabisa alipomkuta mke wake pamoja na mwanae wamepoteza maisha. Ya kuamini kabisa Bwana Shaibu. Bwana Shaibu hakuamini kabisa kuona mwanae pamoja na mke wake wamepoteza maisha. Alilia sana, alilia, lakini hakukuwa na jinsi kabisa. Alifanya mazishi na baada ya hapo ulipita mwaka mmoja ndio akaoa tena mke aliyokuwa naye. Ulipita mwaka mmoja ndipo baadaye akaweza kuoa tena ndio mwanamke yule ambaye yuko naye. Baada ya mwendo mrefu kidogo, Bwana Shaibu aliweza kufika nyumbani kwake. Aligonga mlango na kisha mke wake akafungua mlango. Alifungua mlango mke wake. Alifungua mlango mke wake, na mke alistaajabu sana kumuona mume wake karudi tena na yule mtoto. Alistaajabu sana. He, he. Nahisi umenichoka. Nahisi kabisa kwamba umenichoka. Kwani baki sema hivyo mke wangu, nilikwambiaje? Nilikwambiaje mimi? Ulisema nimrudishe mtoto nilikomtoa, lakini nimeshindwa kumwacha huyu mtoto msituni, imenibidi nirudi naye tu. Nimeshindwa mke wangu, nimeshindwa. Okay sawa, mimi natoka basi, baki na huyo mtoto wako. Mwanamke yule aliingia ndani na kisha kabeba mabegi yake. Sikubatizwa na wewe na hata kwetu pia sijafukuzwa. Na kwa kuwa hayo ndiyo maamuzi yako, basi ngoja nikuachie nyumba. Sipendi kabisa mambo ya aibu mimi kamwe. Sipendi mambo ya aibu. Kweli alitoka ukumbini ambako ndiko alikuwa mume wake. Mume baada ya kumuona mke wake kabeba mabegi alipiga magoti sana. Alipiga magoti kumwomba mke wake arudi. Alipiga magoti kumwomba mke wake arudi. Samahani sana mke wangu, mbona unaniacha katika wakati mgumu sana hivi? Huyu mtoto nimemuokota, nakuomba sana tumlee sote, unaniachia peke yangu mimi nitafanya nini? Nakuomba sana mke wangu, nakuomba. Lo, toni hata haya we mwanaume, eti nimemuokota. Kuna watoto wa kuokota kipindi hiki, na unanizingua tu mimi hapa. Niondoke hapa. Sukuma mumewe na akadondoka chini, na katoto pia kakadondoka na kakaanza kulia. Alianza kulia yule mtoto. Alianza kulia yule mtoto. Utakaua sasa katoto. Ona sasa umekadodosha. Ngoja nikanyonge kabisa, maana naona kinatia tu kiburi hapa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kisasi cha Dokta. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui.
Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya tatu ndani ya Kisasi cha Dokta.